Baba, kikweli hichi kitu unachokifanya kiko sawa kabisa.
Kitu gani?
Kila mtu kwenye maisha ana majukumu yake, kila mtu ana utaratibu wake kwenye maisha.
Ndio.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Yule
Nani?
ni mtoto wa watu,
Yule nani?
mume wangu ni mtoto wa watu, ana majukumu ya kwangu mimi, ana majukumu ya kwao.
Ah, okay.
Kwetu inapobidi, sio muhimu tena ya mkabe hapa, kwa sababu yeye ana mama yake aliyemzaa. Kama wewe ulivyonizaa mimi, na wewe ukiwa na changamoto yoyote, ni rahisi kwako wewe kuniambia mimi nikafiksi. Lakini mimi mbona nakupa sana, mimi mbona nakutumia, lakini wewe kwako vizinga haviishi.
Aha.
Na hata kama asiposema, mi naona simu unavyotumiwa, hiyo sio sawa.
Eh, eh,
Mbona unakuwa ukauki, upumui, usimuone njiani, usikae siku mbili basi unapiga vizinga.
ah, eh,
Ah, baba,
ah. Sasa kwa hiyo mwanangu, kwanza ujue mimi nikwambie ukweli. Mimi kwa makuzi nilokulia na kulelewa, toka enzi ya kina Mwanaidi Ibrahim Poli, au kina Mzee Zingizi, kina Japo Salumu Kondo Zegege, kina Saidi Mlisho Amlani Kondo, au kina Mvamile Ali Sare Zozo zamani. Ndio makuzi ambayo mimi nimekuwa nikikulia. Mimi imani yangu mwenzio, yule mumeo ndio mwanangu wa kiume. Kwa hiyo mimi lolote lile. Kwa hiyo kuna wakati kweli kama unaona simu zangu, mengine ni yeye roho yake kiukweli, lazima nimshukuru Mungu. Bwana, mume umepata. Yaani mimi nikwambie ukweli, mume umepata. Wala usiingiwe na roho ya kisirani. Kuona labda baba sijui labda kuna kufaidi, hapana. Mume umepata kwa sababu mimi ile furaha yangu ya kuona yule ndo mtoto wa kiume, kuna wakati najisikia tu kumpigia simu. "Wewe baba vipi? Za kazi huko? Unaendeleaje?" Kuna wakati mwingine naye nakuaga na mijitu na mimi nasema ngoja kwanza niipige bakola. Wewe jitu linaongea lina baluni sijui limepaki wapi. Lingine utakuta limekaa linaongea, mimi sijui tunaenda kula bumu wapi sijui huko ugali na bumu. Sasa na mimi naona hawa tulia. Baba vipi unaendeleaje? Sasa yule mumeo mwenyewe Mungu amempa roho ya utashi. Kiukweli kusema kweli, ame namshukuru sana.
siku sasa akiwa hana utamuona mchoyo, utamuona kakunyima.
Simuombi. Kwani anakwambia namuomba? Anakwambia hivyo?
Ah, hajasema hivyo.
Ah, ngoja niambie ukweli.
Najua kwa nini mimi nakwambia hivyo.
Simuombagi mimi. Mimi nampigia, siwezi kukupigia wewe eti mchana kukwambia mama hapo unaendeleaje? Hapo vipi? Ah ah. Mimi rafiki yangu ni yule, mwanangu ni yule. Kwa hiyo hapa mfano nataka mimi Mungu hapa, mfano hapa nikiona Mungu kanipa malazi ko Vingunguti nyumba ya ulisi sikuandiki wewe. Nitamwandika yule ni kiukweli.
Uwezi bana baba, unasema kwa sababu sasa hivi ndio hivyo anakushukisha.
Wewe mume umepata. Mume. Yaani mume umepata, nakwambia ukweli usinione hivi ndevu zangu zinanawili natembea hata nikija hapa. Ah, kijana muungwana. Kwa hiyo mimi wala huwa simuombi hela, lakini isipokuwa yule ni mtu ambaye mwenyewe ana huruma, roho yake ni nzuri, safi. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza, yeye kakulalamikia kwamba namuombaomba,
Hajanilalamikia.
basi mimi huwa simuombi.
Tabia yako naijua.
Mm-hmm.
Simu naona, meseji naona. Punguza baba.
Kwa hiyo nisiwe nampigia hivi sasa.
Ah, punguza kumpiga vizinga.
Simpigi, nimekuuliza swali hivi mwanangu, mumeo kakulalamikia namuomba hela.
Mimi hajanilalamikia,
Sasa wewe mbona hii roho
ila mimi nimesema tu.
hii roho hii ndio ya shangazi yako Mariam Kizua. Yaani ndio alikuwa na roho hiyo. Mimi mumeo, narudia tena, sikuwahi kumpigia simu hata siku moja kumwambia kwamba bwana baba mkwe na hili. Wewe si unaniambia mimi baba ukiwa na shida yoyote, ukiwa na vocha unanitumia, wala nampigia simu kwa mapenzi yangu kwake, ndio rafiki yangu yule. Nampigia simu, niambie, huko mnaendeleaje? Namuuliza. Umeona? Kwa hiyo lakini nikimuuliza bana, bana baba basi ya mafuta. Kwa hiyo tena mimi nimrudishie. Niambia mkeo kanitumia.
Sasa huku ukishapewa kule unapokea nini?
Ah, mama tena unanifilisi. Hapo unanifilisi. Hapo unanifilisi.
Huku kwangu uchukue, kule uchukue, ndo nini sasa?
Ah, hiyo kwako kwa mimi nikichukua nachukua bei gani?
Hata kama
Ah, ndo niambie sasa. Manake ukitaka, manake wanasema meza mengi anapopakulilia.
Haya, wewe hiyo ukisema kwako anachukua shilingi ngapi?
Kwani wewe hujui unachukua shilingi ngapi?
Ndo nakuuliza sasa, nakuuliza anachukua shilingi ngapi? Wewe sema. Manake malaika hapa hapo na wasikie. Alafu na wewe nikwambie sasa matumizi yangu ya kweli, manake usinione mie baba baba tu. Sitembei na mkongoja mie. Eh? Sivai misuli mie. Eh? Sasa ukiwa ukinitumia 10,000 unaniambia tena yule akikutumia mrudishie. Ah, mama. Mama. Umeme wenyewe tu peke yake ukiweka 10,000 umeisha. Eh?
Sasa nasemaje?
Haya.
Punguza kumfanya kitega uchumi. Siku akiwa hana, utahisi kakunyima, utahisi anadharau, wewe mwenyewe tu utaanza kumchukia.
Sasa
Hapo sasa hivi unachekelea kwa sababu unapokea.
yaani hujanielewa. Nipunguze kumfanya kitega uchumi au nimuondoe kwenye nafasi ya kumfanya yeye ndo mwanangu wa kiume badala yako?
Sijasema umtoe kwenye nafasi.
Si muombi hela, mbona unielewi?
Mimi sijui.
Au tena unataka tu hata watoto wajue kwamba yule eti anamsema babake anamuomba mumewe hela. Mbona wewe unapenda kujitia ila? Mimi nitakwambia umwite hapa tufanye kikao.
Basi.
Kama unataka kunisimanga nitakwambia tumwite hapa tufanye kikao.
Basi, basi.
Yeye yule ana roho ya kwao kukalelewa naye vizuri kama ninavyokulea wewe. Kwa hiyo na yeye huko akiona simu yangu ananiambia baba vipi, safi, unaendeleaje? Safi, na anakuwa anafurahi. Ah, niko tu hapa kwenye kahawa. Namwambia nipo tu kwenye kahawa. Sasa yeye labda nikisikia ile kahawa anajua mimi ile kahawa namwambia tu kwa sababu pale ndio sehemu ambapo tunakaa tunapiga story, umeona bwana, yaliyopita tunaongea, yajayo tunayoyahisi tunayasema, na yalokuwepo tunaona magumu na mepesi yote tunayajadili kwa kuangalia namna gani mfumo wa nchi unatuhusu. Umenielewa? Hatuwezi kukaa kaa tu hivi kama maganda ya ndizi sokoni. Eh? Lazima kuna wakati utafute sehemu ya kuchangamsha akili yako, ili ukikutana na wenzio kidogo unyonge unakutoka. Eh bwana. Sasa ukimwambia vile bwana nipo kwenye kahawa, basi hapo mnaongea mambo mengine, basi hiyo ya kahawa ndo anatuma 15 20. Na kweli ukitoa pale pale anambia jamani mwenetu katoa, maanake wale wazee pale wengine sasa wakinywa na wao ile kahawa. Ah bwana shukrani bwana asante. Kule nako ndo inavyozidi, na ikizidi kwa yule ndo inakuja kwako. Kwa hiyo hayo maneno unaoniambia bwana sijui nimeona simu message umewekewa hela wala nini, hiyo roho mbaya achana nayo, achana nayo. Achana nayo hiyo roho mbaya. Unanielewa? Shangazi yako ndo alikuwa hivyo hivyo, sina kwambia.
Kwa mimi tena saa hizi tena ndo nalomba.
Hiyo shangazi yetu ukisikia wetu wasagaga iwana goma lina urembo, nyimbo hiyo ndo akawa anaimbiwa yeye. Hiyo kwenye ndoeka, hiyo kwenye mbimba au hiyo kwenye mlao anawekewa yeye kwa sababu ya roho hiyo. Hiyo achana nayo. Mwanaume yule Mungu kakupa kama zawadi na mimi nimepokewa kama osheo. Kwa hiyo wewe ishi maisha yako vizuri, lakini sio baba baba ungenikuta nimeongea na mtu baki, hata kama nimemuomba mtu baki sawa. Yule mkuu wangu bwana, badala wewe ndo yeye, na mimi sina mtoto wa kiume, ndo yule Mungu kaniletea, naomba uniache.
Lakini nimekwambia kibao maneno tu.
Ndo namesema niache, niache.